Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Hatimaye shirikisho hili limeweza kutangaza rasmi tarehe ya hafla ya utoaji wa tuzo za CAF, ambapo tuzo hizi ni za mwaka 2023 ambapo zinatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu Disemba 11, 2023 katika mji wa Marrakesh uliopo nchini Morocco, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kulitupia jicho la tatu utoaji wa tuzo hizi kwa sababu ya uwepo wa kocha wao Abdelhak Benchikha ambaye ameweza kupenya katika top 3 ya makocha bora barani Afrika ambao wanawania tuzo ya kocha mmoja bora ambaye atakwenda kutambulika barani Afrika, kocha ambao wameweza kutikisa bara hili la Afrika. Sasa ngoja tukupe top 3 ya kila tuzo ambazo zitakwenda kuwaniwa hiyo siku ya Jumatatu. Tukienda kuanzia kwa upande wa timu ya taifa ambayo inawania tuzo ya taifa bora kwa mwaka timu ya taifa bora kwa mwaka 2023 ni kama ifuatavyo. Kuna taifa la Gambia, Morocco na Senegali. Kwa hiyo taifa moja hapo litakwenda kuibuka timu ya mwaka ya taifa. Lakini tukija katika klabu ya mwaka ya barani Afrika, timu tatu zinazowania ni Al Ahly kutoka nchini Misri ambao walibeba kombe la klabu bingwa barani Afrika, Wydad Athletic Club kutokea Morocco ambapo ikumbukwe Wydad walifika fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau hawa Wydad kwa upande mwingine wameweza kulitikisa soka la Afrika. Lakini klabu nyingine inayowania tuzo ya klabu bora ya mwaka ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ambapo ikumbukwe Mamelodi waliweza kutoa ubingwa wa pale nchini Afrika ya Kusini, bila kusahau Mamelodi wameweza kutoa kombe la African Football League. Kwa hiyo nao ni miongoni mwa klabu ambayo inawania tuzo ya klabu bora ya mwaka. Kwa hiyo hizo ndizo timu tatu ambazo siku ya Jumatatu mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana. Tukirudi katika eneo la golikipa bora wa mwaka Afrika, basi tuzo hii inawaniwa na Andre Onana wa Kameruni ambaye anacheza Manchester United, Mohamed El Shanawi golikipa kutokea Misri ambaye anacheza Al Ahly, bila kumsahau Yassine Bounou golikipa wa nchini Morocco ambaye kwa sasa anacheza Al Hilal ya pale Saudi Arabia. Kwa hiyo ndio magolikipa watatu wanaowania tuzo ya golikipa bora wa mwaka barani Afrika. Lakini tuzo ya mchezaji Chipkiz inawaniwa na mchezaji Abdeslamao Ezzalzouli, mchezaji anayecheza Morocco, Lamine Camara wa Senegal sambamba na Amar Diouf mchezaji wa Senegal. Kwa hiyo mchezaji mmoja hapo anawania tuzo ya mchezaji bora wa Chipkiz barani Afrika. Lakini tukirudi tuzo nyingine ni ya mchezaji bora wa mwaka barani Afrika, ambapo tuzo hii inawaniwa na wachezaji watatu, yani Mohamed Salah kutokea nchini Misri ambaye anacheza Liverpool ya pale England, Achraf Hakimi mchezaji wa Morocco ambaye kwa upande mwingine anacheza pale katika nchi ya Ufaransa katika klabu ya Paris Saint-Germain, lakini Victor Osimhen mchezaji wa Nigeria ambaye anacheza Napoli ni miongoni mwa mchezaji watatu ambaye anawania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka barani Afrika. Kwa hiyo mmojawapo kati ya Hakimi, Mo Salah ama Victor Osimhen atakwenda kuibuka mshindi wa tuzo bora ya mchezaji bora wa mwaka Afrika. Lakini tuzo ya wachezaji wanaocheza soka la hapa barani Afrika imeweza kuangukia kwa wachezaji watatu, ambapo mmojawapo atakwenda kuibuka mshindi, ambapo tuzo hii ni mwamba Fiston Kalala Mayele ambaye ameweza kuingia katika tuzo hii akiwa ndiye mfungaji bora katika kombe la shirikisho barani Afrika. Bila kusahau Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye aliweza kubeba kiatu kile cha dhahabu cha kombe la shirikisho. Kwa hiyo Fiston Mayele ambaye amecheza Yanga kwa sasa anawania tuzo ya mchezaji bora wa ndani ya bara hili la Afrika sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Shalulile ambaye anacheza Mamelodi Sundowns na Percy Tau wa Afrika ya Kusini ambaye anacheza Al Ahly. Hao ndio wachezaji watatu ambao wameweza kupenya katika top 3 wakiwania tuzo ya mchezaji bora wa ndani wa ligi ya Afrika katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hem, tuambie neno la comment kati ya Mayele, Percy Tau pamoja na Peter Shalulile, nani anastahili kuchukua tuzo hii ya mchezaji bora wa ndani wa Afrika? Lakini tuzo ya kocha bora wa Afrika kwa sasa inawaniwa na makocha watatu, Abdelhak Benchikha ambaye amefundisha USM Alger na kuweza kuipa kombe la shirikisho barani Afrika na kulipa kombe lile la African Super League ama Super Cup ambapo alicheza dhidi ya Al Ahly na kuweza kuifunga. Kwa hiyo kocha huyu Abdelhak Benchikha anawania tuzo ya kocha bora wa mwaka ambaye kwa sasa ni kocha wa Simba Sports Club, bila kumsahau kocha wa Morocco Walid Regragui naye pia anawania tuzo ya kocha bora wa mwaka Afrika, na Aliou Cisse wa Senegali anawania tuzo ya kocha bora wa Afrika, ambapo Aliou Cisse alifanya Senegal kutoa ubingwa wa AFCON huku Walid Regragui akipeleka Morocco hatua ya nusu fainali michuano ya World Cup. Kwa hiyo katika makocha watatu mmojawapo anastahili kubeba tuzo ya kocha bora wa mwaka Afrika. Sasa tuambie neno la comment kwa upande wako, nani anastahili kuwa kocha bora wa mwaka Afrika kwa sasa? Kwa sababu kupitia Ahmed Ally pamoja na viongozi wa Simba na mashabiki wa Simba wameweza kufurahishwa na uwepo wa kocha wao Abdelhak Benchikha katika orodha ya makocha watatu bora Afrika, ikidhihirisha kwamba Simba wamemsajili kocha mwenye uweledi mkubwa, kocha mkubwa, ambapo kupitia Ahmed Ally ameweza kusema kwamba Abdelhak Benchikha ndiyo kocha bora wa Afrika ngazi ya klabu, kwa sababu kwenye tatu bora yeye pekee ndiyo kocha wa klabu, wengine ni makocha wa timu za taifa. Lakini kwa ujumla Benchikha ndiyo kocha bora wa Afrika kwa sababu kocha Walid Regragui amefikisha Morocco nusu fainali ya kombe la dunia na kocha Aliou Cisse ameipa Senegali ubingwa wa AFCON. Hawa wawili mafanikio moja kwa moja, lakini Benchikha amechukua ubingwa wa kombe la shirikisho na ubingwa wa Super Cup, hivyo yeye ni mafanikio mengi zaidi ya washindani wake. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Abdelhak Benchikha yeye amefanikiwa kubeba vikombe, ndio maana yeye ni bora kuliko ama kocha Aliou Cisse pamoja na kocha huyu wa timu ya taifa ya Morocco. Kwa hiyo tunashuhudia upigaji wa kura unaendelea huko na tuzo zitafanyika siku ya Jumatatu huko Marrakesh nchini Morocco. Nenda eneo la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho tumeweza kuongea kwa upande wako katika mchezaji bora wa Afrika, nani anayestahili kati ya Ashraf Hakim, Mohamed Salah ama Victor Osimhen? Na kwa upande wa kocha bora Afrika, nani anayestahili kati ya kocha wa Simba Abdelhak Benchikha ama kocha wa timu ya taifa Senegali Aliou Cisse ama kocha wa Morocco Walid Regragui, nani anayestahili kubeba tuzo ya kocha bora wa mwaka? Na katika eneo la wachezaji wa ndani kati ya Mayele, Peter Shalulile na Percy Tau, nani anayestahili kubeba tuzo ya mchezaji bora anayecheza soka la ndani hapa Afrika? Kwa hiyo tunashuhudia kama Watanzania tunajivunia uwepo wa kocha Abdelhak Benchikha ambaye anakinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Huenda kama kocha huyu akiibuka kidedea, basi itaweza kuifanya Simba kupaa na ligi ya Tanzania kuweza kupaa zaidi. Lakini Mayele akibeba tuzo ya mchezaji bora wa ndani ataweza kuifanya Yanga kutambulika, kwa sababu Mayele ameingia katika tuzo hizo kwa sababu amefanya mabalaa makubwa akiwa na Yanga Sports Club katika kombe la shirikisho, ndio maana CAF wameweza kumweka katika tuzo hizi. Kwa hiyo kama mdau, tuambie kwa upande wako nini unawatakia wale wawakilishi ambao wanawakilisha nchi ya Tanzania, kwa sababu Yanga walichaguliwa katika orodha ya timu vilabu bora, lakini ndio hivyo kwenye top 3 wameshindwa kupenya kama timu tatu bora ambazo zinawania tuzo ya timu moja bora barani Afrika. Yanga wameshindwa kupenya katika top 3. Kwa hiyo imepenya Wydad Casablanca, imeweza kupenya Mamelodi na bila kusahau Al Ahly. Nenda eneo la comment kama Mtanzania kwa hiki ambacho kimeweza kujiri, nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.